Mimi sijajiita.
Kwa nini uliamua kujiita Yondo Sister? Yondo
Mimi sijajiita Yondo Sister, hilo jina mimi sijui ni Ipupa.
Wakoma. Eh? Unakumbuka Madee alivyokufuata nyumbani kwako ukajificha uvunguni?
Ni jikapu la mazoezi. Nakuhadisia hidi hiyo.
Unakumbuka Madee alivyokufuata nyumbani kwako ukajificha uvunguni?
Ndio, kakuhadisia hidi najua.
Eh?
Hidi sitakuwa usahau kipindi hicho.
Ndio amini wake za watu ni wabaya. Wewe unatembea na demu wa Idi nani Madee ni superstar, ni mwanamuziki mkubwa wa Tanzania. Unatembea na demu wake akakufuata nyumbani kwako wapi pale Sinza kumekucha, ukajificha uvunguni.
Ana ustagani?
Mm?
Ana ustagani fala tu.
Hivi angekukamata ingekuwaje?
Ah, wewe ukangechimbika.
Pangechimbika.
Si tulikuwa na Idi siku.
Eh, ulikuwa na Idi?
Tulikuwa na Idi. Kwani wewe umejuaje?
Ba.
Nikakuhadisia Idi. Wewe kakuhadisia Idi.
Lakini unakubali kwamba ulitembea na demu wa Idi wa Madee.
Ah, sio demu wake, demu wake wa wapi? Mimi sijatembea demu, demu wake si Pendo.
Demu wake nani?
Pendo marehemu.
Ah, demu wa Madee alikuwa anaitwa Pendo.
Eh,
Na demu wako mlikuwa mnagombania naye Madee ni nini upi?
Tina.
Anaitwa Dina.
Mm-mm.
Amezaa au amezaa naye?
Tina. Tina.
Amezaa naye, anaitwa Tina.
Hamna.
Tina.
Mm.
Alafu Tina, wewe umezaa na Tina we?
Mm. Eh,
Tanzania, huyu ndo amezaa na demu wa Madee. Tanzania, huyu ndo amezaa na demu wa Madee.
ya fala kweli.
Yaani Madee na usuperstar wake wote kazaa na mcheza show kwenye mabendi. Demu wake kazaa na mcheza show kwenye mabendi.
Mm.
Sasa rafiki yangu nimekukumbuka sasa hivi
Mm.
ni wakati wa kampeni. Unajua mnapata pesa sana.
Mm.
Tusisauliane rafiki yangu kwenye mambo ya mitonyo mitonyo. Ndio maana nimekupigia sasa hii.
Ya, kampeni yenyewe sijui kama tutaenda, maana naona kuna meusi tu.
Kuna nini?
Toka amekufa Magufuli, toka amekufa Magufuli mimi hata sielewi kutoka inavyoenda. Sijui, tunaomba Mungu.
Shauri zako, shauri zako, shauri zako. Hivi uko bendi gani vile?
Tote.
Toti.
Mm.
Ambaye kiongozi ni mama yake, ni mama mkwe wangu yule, mama mkwe wangu.
Haijakopa.
Eh, si ndio mama mkwe wangu?
Ya,
Hujui?
mimi sijui.
Haya bwana, msalimie Madee. Nilikuwa nakupa hai, inshallah baadaye utajiona mtandaoni una trend. Baadaye uta trend. Uta trend kama wewe umetembea na demu wa Madee na umezaa naye.
Ah, Ostazi, acha mambo hayo.
Madee, uta trend, I promise you.
Acha mambo hayo bwana.
Hakuna cha kuacha mambo hayo, uta trend bro. Haki ya Mungu nakwambia uta trend.
Ah, ah.
Au hamna.
Mimi sitaki mambo hayo.
Wewe utajihitaji wewe, wewe utajihitaji ndo sister.
Mimi sipendi mambo hayo.
Kwa nini ujiite ndo sister? Haya Idi, wewe ndio ulikuwa na Salumu ambaye Haya Idi, wewe ndio ulikuwa na Salumu ambaye alikuwa anatembea na demu wa Madee. Siku hiyo Madee anakuja nyumbani pale Sinza, kumekucha, ilikuwaje?
Ilikuwa ni usiku. Alipokuja akaanza kubisha kwa nguvu sana. Wewe ni nani? Oh, mimi ni Madee. Salumu akaingia chini ya uvungu. Mimi nikambwagisha Madee, nikamwambia wewe unakuja mtu kwa mtu saa 7 za usiku. Bwaga, nikambwagisha Madee kwa mkuku sana.
Wakati huo ulikuwa unafanya na wewe ulikuwa kwenye bendi pamoja na Salumu, mlikuwa bendi moja ama wewe ulikuwa bendi tofauti?
Hatukuwa bendi moja. Nilikuwa Extra Bongo wakati huo.
Na Tina alikuwa wapi yule demu wa Madee?
Ndio ndo alikuja na Madee sasa.
Sasa Tina vipi?
Yeye ndo kamleta Madee hapo.
Ilikuwaje Tina alete mwanaume mwingine kwa mwanaume wake?
Si Salumu alikuwa anataka kumpa hela. Alikuwa anataka hela kinguvu.